Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya wapenzi watazamaji wa Vumbua TV, mambo ni mazuri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia, kwamba habari zetu ni nzuri za uhakika na ambazo zimekwenda shule. Naam, wanakuambia leo hii timu ya wananchi Yanga Africans kama unavyojua inajiandaa kuja Dar es Salaam Tanzania ili kuja kuweza kufanya kukamilisha ile wiki ya mwananchi. Kama unavyojua wiki ya mwananchi ndio iko jirani sasa, tarehe 4 sio mbali, kwani siku zimezidi kuyoyoma. Leo Yanga imecheza mechi yake ya kirafiki ambayo inawezekana ikawa ni mechi ya mwisho huko mkoani Morogoro, na kwa matokeo tulionayo ni kwamba Yanga imecheza dhidi ya timu ya Polisi Morogoro. Kama unavyojua ni miongoni mwa timu ambazo kiukweli ziko ligi daraja ya kwanza na zinapambana sana ili kupanda ligi kuu, na ni timu yenye wachezaji wazoefu wengi ambao wana experience na wengi waliwahi kuchezea timu kubwa kama Azam, Simba, Yanga na Mtibwa. Na hivyo leo mechi ambayo imechezwa mkoani Morogoro wanasema imeisha kwa jumla ya Yanga kushinda kwa magoli 4-1, na magoli yote ya Yanga yani leo wanakuambia Yanga imeweza kushinda mchezo huo kwa staili nzuri, kwani magoli ya Yanga yamefungwa na karibia wageni wote wanaochezea katika timu ya Yanga. Tunazungumzia huyu mchezaji kutoka katika timu ya Zesco United aliyesajiliwa, tunaongelea mchezaji Maybe Kalengo ameweza kupiga goli moja, Isa Bigirimana ameweza kupiga magoli mawili leo. Isa Bigirimana pia Patrice Sibomana na yeye ameweza kufunga goli moja, na hivyo kuweza kufanya Yanga leo iibuke na ushindi mnono wa magoli 4-1. Goli la kufutia machozi la Polisi Moro limeweza kufungwa mnamo ya dakika ya 75 ya mchezo, na hivyo kupelekea timu zote kwenda kufunga mechi kwa kuweza kutoshana, yani Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 4-1. Hiyo ndio timu ya wananchi Yanga ambayo kiukweli haijalala, inajiandaa katika kufanya makubwa msimu huu.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.